Galatia 4 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi mrithi awapo mtoto, lakini mrithi awapo mtoto
Wakati hapo mtoto hana utofauti na mtumwa,
ana utofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Maanake ndio mmiliki. Bwana maanake mwenye navyo, mmiliki.
bali yu chini ya mawakili na watunzaji, yu chini ya mawakili
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji,
hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
hata wakati uliokwisha kuamriwa na nani?
Na baba.
Nisikilize, wakati ulioamriwa na Baba juu ya unachopaswa kuwa nacho au kimiliki, sio siku utakaposhika, ni siku utakapotambua kwamba una mali. Mfano hai ni mwana mpotevu. Mwana mpotevu akusubiri baba atatangaza lini anagawa urithi. Siku alipojua kwamba kwenye mali alizonazo baba, ingawa kazichuma yeye, lakini kuna nyingine ameziandikisha majina yetu, alikuja akasema, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akusema ninaomba, akusema tukae mezani tujadiliane, unaona nimekuwa au sijakuwa. Siku alipojua na mali ndio siku alipopewa mali.
Mm.
Kwa kila aliyeko hapa, wewe sio mpangaji kwa sababu una nyumba. Wewe ni mpangaji kwa sababu hujui kama Mungu amesema utajenga nyumba nzuri na ukaa ndani yake.
Mm.
Narudia tena hilo neno kwa mfano wale ambao tunapanga. Haleluya.
Hallelujah.
Nisikilize, wewe sio mpangaji kwa sababu una nyumba yako. Wewe ni mpangaji kwa sababu hujaliamini neno la Mungu linalosema utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Isaya 65 kuanzia mstari wa 18. Tutatue shida ya watu wanaopanga. Kabisa. Hata wewe usiseme mimi ni binti mdogo, acha hiyo michezo. Usikubali, mimi ni mdogo nikiolewa nitajenga. No, kwa nini asikute na nyumba yako? Hakuna, inawezekana. Kwani nguo mbona unanunua? Viatu. Hiyo sio hela. Vocha na bando unatoa wapi? Kodi unapata wapi? Hiyo akili unayopata kodi, ukiamua kuikabidhi kwenye mikono ya Mungu aifanye kuwa kichwa, unajenga. Unajenga. Bwana Gaston hapa ameshanunua kiwanja kama muujiza. Baba John akiwa kazini anapata milioni ngapi? Laki ngapi unapata?
600,000.
Ulikuwa unapata 600,000 tekiomo.
600,000 pamoja na makato, lakini 300,000 ya kwenda nayo nyumbani.
Alafu 300,000 kwenda nyumbani. Alafu na bado ulikuwa unapata hela Arotel.
Yeah.
Saa nyingine hata milioni au zaidi.
Yes.
Lakini hakuwahi kujenga. Siku alipoelewa kwamba kuna uwezekano wa kuwa na nyumba yako, hapo hayupo kazini, hana tena mshahara. Sasa hivi anaishi kwenye nyumba yake tena yenye umeme tayari. Ndani ya miaka hii miwili.
Miwili.
Kwa neno la Bwana. Hawezi kujisifia akasema eti amejenga kwa hela yake. Ni neno la Bwana, Baba John. Yaani kati ya washirika ambao hawapaswi kuwaza hata kufikiri kuondoka hapa ni wewe. Utasema nini?
Na ishaanza msingi wa ghorofa, Pastor.
Ameanza msingi wa ghorofa. Unataka kuniambia nini? Bila ukanyaga mafuta.
Amen.
Bila ukanyaga mafuta unaweza ukaelewa. Watu wanataka shortcut, hawataki njia za Bwana.
Mm.
Huyo ni la saba. Baba John ni la saba, lakini kumkuta uwezi ana hekima ya zaidi ya mtu wa chuo kikuu, kwa sababu ya uwepo wa Mungu na hekima ya neno la Mungu na maarifa anayokula.
Mhm. Yes.
Unaweza ukaelewa. Kwa hiyo shida sio elimu. Shida sio elimu. Ay. Tuko wapi? Andiko la habari nimekuachia. Isaya? Mstari wa 18, tuanzie hapo kusoma kwa jina la Yesu. Baba Deborah. Baba, Pastor Deo.
Lakini furahini mkashangilie daima
Lakini furahini mkashangilia daima, maana kusiwe na siku ambayo mnalia.
kwa ajili ya hivi.
Daima ni daima, tafadhali msijaribu kupunguza. Kila siku yako inapaswa kuwa na furaha.
Amen.
Watu wanaokaa kwenye nyumba yangu hapa zaidi ya mwaka, niambie siku ambayo mmewahi kunikuta nimekasirika, sina mudi. Au usionge, unafikiri kila siku kunakuwa na raha? Naweza kuwa nimepata taarifa mtu karibu vitu fulani sehemu, kuna mambo huwezi kunikuta, huwezi. Mimi niko kwenye level ya furahini, furahini mkashangilie daima. Yaani mimi neno la Mungu lina condition hadi maamuzi yangu. Yaani najikuta kumbe hata pale nilipopaswa kusikitika na kukasirika sijakasirika. Sio kwa sababu sina hisia, kwamba hisia zimekuwa condition na neno.
Wewe unakuja kuniambia nimepata msiba baba nitie moyo. Neno la Bwana linasemaje? Soma tena 18. 1 2 3. Lakini furahini. Kwa hiyo neno pia neno mkashangilia daima, maana yake uruhusiwi kuwa na kitu kinachozuia kushangilia kwenye maisha yako. Hasara inazuia kushangilia.
Mm.
Msiba, magonjwa, wewe utashangilia kuna matatizo nyumbani kwako. Unashangilia nini? Si unafiki? Sasa neno la Mungu limempa mtu atakayemwamini Mungu na neno lake uwezo wa kushangilia daima. Kushangilia kwenye michezo tunajua wanaoshangilia ni walioshinda.
Mm.
Au wenye matokeo mazuri ndio ambao wanashangilia. Kwenye maisha pia Mungu amekuweka upande wa kufunga, upande wa kushinda, upande wa kushangilia daima.
Mm.
Sasa lakini lazima uliamini neno la Mungu sasa. Sio siku una hela mfukoni unasema ya tumeuawa, tuko majalala, ya hali ni mbaya, vyuma vimekaza, mzee Magu amekaza.
Mm.
Hapo sasa utoboi. Hapo umeanza kuifuatisha namna ya dunia.
Hii.
Inawezekana ni kweli kabisa ripoti unayotoa, lakini ni ripoti ya wanadamu ambao wako kwenye ufalme wetu.
Mm.
Kwa sababu Mungu tunayemwabudu anaweza akafanya sehemu yote kukawa na giza, alafu Goshen kuna jua. Mungu tunayemwabudu maji yote yanaweza kuwa na damu isipokuwa ya Goshen.
Mm.
Sehemu zote kuna chura ila huko hakuna chura. Kote kuna chao isipokuwa Goshen. Watu walikuwa wanakaa Goshen walikuwa hawana matatizo yanayoendelea kwingine. Ila nchi ni hiyo hiyo.
Moja.
Unaweza ukaamua nyumba yako hiyo Goshen. Kabisa. Goshen nyumbani kwako. Hizo habari za Goshen zinazifahamu. Kutoka sura ya ngapi? Ya 4 na kuendelea. Habari za wana wa Israeli kule ambako wana wa Israeli walikuwa wamepewa eneo wakae. Palikuwa panaitwa Goshen. Wakati Mungu anapiga anasema kutakuwa na giza nchi nzima. Sio nchi nzima, ilikuwa ni nchi nzima isipokuwa Goshen. Maji yatakuwa na damu isipokuwa Goshen. Kwa hiyo nataka ujue kabisa kuna uwezekano wa Mungu kutofautisha na wengine.
Amen.
Ila ukifanya kosa ukaanza kuimba nyimbo ambazo ni Mama Dave, siku hizi hata wateja hawapo, yani hii biashara imekuwa ngumu, utaimba nao mpaka kesho. Unapaswa kujua kabisa wewe sio mshona cherehani wa kawaida. Ni mshona cherehani aliyekaa juu, atakayekuwa juu, ambaye baba yake anaweza akamtafutia wateja. Sasa ukisahau hilo, unaanza kulia wanacholia wenzako. Yaani sio kasahau. Hii ndio tofauti yetu, huu ndio ushindi tulionao. Maandiko yanasema huku ndiko kushinda ulimwengu. Yaani hiyo imani yetu. Sisi tunachoshinda ulimwengu, imani yetu katika neno la Mungu. Sawa?
Mm.
Imani yetu katika nini?
Neno la Mungu.
Na imani yetu ni ajabu. Unapaswa kukiri unachokiamini. Wakorintho wa pili 4:14. Wakorintho wa pili 4:14. Neno la Mungu linasema naliamini kwa hiyo nalifanyaje?
Nalikiri.
Nalisema. Naliamini hivyo nalisema. Sema unachoamini, sio sema kilichoko. Sema unachoamini. Sema unachoamini. Sema unachotaka, usiseme kinachokuzunguka. Mungu akiwa gizani alisema na iwe.
Nuru.
Mungu akiwa katika utupu alisema miti na itokee. Mungu akasema maji yajitenge yakatii. Mungu alisema anachotaka kuona na ikawa. Biblia inasema Mungu akaona ya kuwa kila kitu ni akaona alichosema.
Chema.
Sema amen.
Amen.
Sema nitayaona nayosema. Sema nitayaona nayaamini katika neno.
Nitayaona nayo, nayaona nayoamini katika neno.
Safi. Good, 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 good. Tulikuwa Isaya 35, 65:18. Tuendelee. Kwa hiyo basi furahini mkashangilie daima. Aha.
Kwa ajili ya hivi ni viumbavyo.
Subiri, hivi ni viumbavyo. Mungu hajaacha biashara ya kuumba, hakuishia. Hii ni Isaya 65. Kwa hiyo uumbaji haukuishia Mwanzo sura ya kwanza. Mungu yuko kwenye biashara ya kuumba hadi leo. Kwa hiyo akasema Mungu alishaumba, amemaliza. Ni uongo. Mungu anaumba. Basi furahini mkashangilie kwa sababu ya hivi ni viumbavyo. Kila siku sema ili Mungu aumbe. Kila siku sema ili Mungu afanye unachotaka. Ndio kawaida yake. Isaya, kwenye Isaya hiyo 57:19 anasema mimi Mungu nayaumba matunda ya midomo. Anayaumba matunda ya unachosema Mama Karen. Hali yako ikiwa mbaya kwa sababu hujasema tofauti, umeyataka mwenyewe. Mwana kulitaka, mwana kulipata. Kwa hiyo unapaswa kubadilisha, uanze kusema ili Mungu ayaumbe matunda ya mdomo. Umba uzima, umba afya, umba hela. Amka kabisa. Wiki hii haitaisha nikiwa na deni lolote. Unasema sio amen. Hiyo nimesema mimi, wewe sema na wewe.
Wewe unasemaje? Jisemee na wewe. Wewe si unajua mambo yako unataka yabadilike.
Yes.
Maandiko yanasema simama ujitetee mbele ya milima.
Nayo sauti yako.
Hiyo milima isikie nini? Sauti yako. Mika 6:1. Kila mlima ulionao umepewa uwezo wa kusikia.
Mm.
Ukiendelea kuongea utahama. Luka 11:23, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini na akaamini ya kwamba yale asemayo yametukia atakuwa yake.
Mm.
Luka 11:23. Kwa kila mlima ulionao, kila changamoto ulionayo haihitaji maombi ya mchungaji. Inahitaji neno la Mungu na ufahamu kuhusu hiyo hali basi. Alafu liachie liende kupigana. Liruhusu, ulituma neno lake na kuwaponya na kuwatoa. Sema kutoka.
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 Neno la Mungu lina uwezo wa kumtoa mtu kwenye umaskini. Neno la Mungu lina uwezo kumtoa mtu kwenye magonjwa, kwenye shida alionayo. Liamini neno, litamke, lizungumze, liruhusu liende hewani. Ikakutana na vizuizi huko juu kwa juu.
Mm.
Alafu tuone nani atashinda, neno au shetani. Neno. Itazaa matunda. 1 30, 1 60, 1 100.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Tuendelee kusoma ha? Basi fulani mkashangilie kwa sababu ni ya umbayo.
Maana tazama,
Maana tazama.
naumba Yerusalemu uwe shangwe,
Aha. Sasa weka jina lako hapo. Sisi tunakaa kule mjini. Tungekuwa tunakaa hiyo nchi tungesema ni nchi yetu, hebu tuiwekee hivyo. Sisi tunakaa Bongo hapa. Weka jina lako hapo. Weke jina lako. Yaani hata kama Biblia ni yako kuandika jina lako baadaye Yerusalemu, wewe weka tu pale juu Dickson. Ehe. Si Biblia yako nani anakudai? Ehe. Kwa hiyo tazama naumba Dickson. Ehe.
uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Ehe. Kwa hiyo tazama naumba ABC iwe shangwe na washirika wote, watu wote wa ABC wawe furaha.
Yes.
Ehe, endelea.
Nami nitafurahia Yerusalemu,
Nami nitaifurahia ABC.
nitawaonea shangwe watu wangu.
Aya. Mungu atawaonea shangwe, imagine. Kwa maana hata kama hawana shangwe yeye atawaonea, yani maana ataiona kwa niaba yao. Haya, tuendelee.
Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena,
Haya, sasa ukitaka kulia endelea kwa mpango wako. Sauti ya kulia haitasikiwa tena. Ehe.
wala sauti ya kuomboleza.
Wala sauti ya kuomboleza. Kwa maana yake kati ya vitu vyote ambavyo vinaweza kufanya ukalia unapaswa kuvifuta: magonjwa, vifo, chochote. Kwa sababu ili neno la Mungu litimie inabidi asitokee. Akitokea maana neno la Mungu limekuwa uongo. Sauti ya kulia wala kuomboleza haitasikilizwa, eh? Haitasikiwa.
Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache,
Hapo sawa. Ehe. Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache
wala mzee asiyetimia siku zake,
wala mzee. Kumbe kuna mtu anaweza akafa akaitwa mzee, lakini kumbe Mungu kwenye kalenda yake huo uzee sio wenyewe. Kuna uzee wa mwanzo wakati na kuna uzee wenyewe. Biblia inasema akiwa ameshiba wingi wa siku. Ameshiba siku. Huo ndo uzee ambao tunauzungumzia. Kwa hiyo hakuna cha ya miaka 80 mtu anaweza akafa, hakuna. Hapana, kuna uzee. Wala nini? Anasemaje andiko?
wala mzee asiyetimia siku zake,
Imagine kwa haraka tukisema ni mzee, kwa kawaida tungesema amejitahidi, alikuwa amekua. Lakini kuna uzee ambao bado ni mzee lakini siku zake hazijafanyaje? Hazijatimia. Kuwa mzee sio tiketi ya kufa. Kwamba wenzako uliosoma nao wanakufa na wewe ufe. Unaanza kujipanga kwenye orodha mbele yako nyuma yako. Nani amesema? Maana watu unaweza kukuta mtu ameandika status alafu na sali ABC. Mbele yako sisi nyuma yetu. Njia yetu ni moja, sisi twaje. Nani amesema? Sio njia yetu, njia yako wewe iliyokwisha kwenda, sisi bado tupo na hatuna mpango wa kufa.
Amen.
Yeah. Eti nikute pale mimi nimeandika posti pale nasema mtumishi wa Mungu umekwenda ni mapema sana. Lakini Bwana ametoa, Bwana ametoa. Na sisi twaja. Tutaonana paradiso. Wewe mimi. Sina mpango wa kufa, ndio maana hujawahi kuniona naweka pole yoyote ya kifo. Sina mpango wa kufa. Nitaweka maneno gani mazuri ambayo atanitega kuingia kwenye orodha atakao kufa? Kwa hiyo nachokifanya bora niseme chochote. Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa kuwa na nini?
Thank you.
Mimi ni mpumbavu mwenye hekima, sina shida. Wewe endelea kutoa pole kwenye status na post zako. Unataka kuliunga, unataka kufa mapema. Endelea kusoma.
wala mzee asiyetimia siku zake.
Wala mzee asiyetimia siku zake.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Huyo ni mtoto miaka mingapi?
100.
Je, wale ambao tutaamua kukua? Huyo ni mtoto, ujue miaka 100 ni mtoto mbinguni.
Sasa maana yake wengine bado tuko kwenye matumbo, hatujazaliwa bado. Wote ambao tuna pungufu ya